Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
E bwana, aliyokuambia kikosi cha Dar es Salaam Young Africans tayari kimeshamaliza usajili anakudanganya. Young Africans hivi sasa wako mbioni kuinasa saini ya kiungo wa kikosi cha Azam FC Faida Sofi Feisal Salum kuimarisha katika eneo lao la kiungo. Ukijaribu kuangalia katika eneo pale la namba 10, mtu pekee ambaye anaweza akacheza kwa ubora mkubwa ni Allan Okello peke yake. Sasa ukijaribu kuangalia kwenye logic tu ya kawaida, wanahisi kabisa kwamba Allan Okello peke yake anaweza asitoshe kusimama kama namba 10 wa kutegemewa kunako kikosi cha Yanga. Ikumbuke Allan Okello ni mchezaji ambaye bado watu hawajampa asilimia 100 kwamba anaweza akaimili mikiki mikiki hususan katika anga ya kimataifa. Sasa kwa ubora ambao amekuwa nayo Feisal tangu alivyojiunga na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans na alivyoenda kunako kikosi cha Azam FC, amekuwa na consistency nzuri. Timu ya taifa ya Tanzania, experience, exposure ambayo yuko nayo, umri ambayo yuko nao, uwezo wa kupambana kwa nyakati tofauti tofauti. Sasa Young Africans hivi sasa wanautumia usajili wa Feisal Salum kuwa ndio tiba sahihi ya kwenda katika michuano ya kimataifa, na kwa taarifa za ndani huenda Feisal Salum akawa ndio surprise package katika wiki ya mwananchi, kwa maana siku ya mwananchi, huenda Feisal Salum ndio akawa mchezaji ambaye atatambulishwa kama sehemu ya surprise ya siku husika. Sasa mpaka hivi sasa kwa taarifa ambazo ziko ni kwamba tayari mazungumzo kati ya Feisal na Dar es Salaam Young Africans yameshafikia tamati, kwa maana wameshakubaliana. Kinachoangaliwa hivi sasa ni namna ambavyo Young Africans wanakwenda kuvunja mkataba wa mwaka mmoja ambao umesalia kunako kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Sasa muda wowote kuanzia hivi sasa lolote linaweza likatokea. Ikumbukwe pia kauli ambayo amezungumza msemaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, kwa maana Ali Shaabani Kamwe, amezungumza wazi ya kwamba tuna mchezaji wetu anafanya mazoezi kwao. Sasa ukijiuliza kwa akili ya kawaida, Young Africans washafunga usajili wa wachezaji wa kimataifa hivi sasa, nafasi ambayo ipo ni wachezaji wa ndani na Feisal Salum ndio mchezaji ambaye anategemewa. Na mpaka hivi sasa kwa taarifa ambayo iko, Fredi Ngoma amekabidhiwa jezi namba 8 licha ya kutambulishwa na jezi namba 6. Kwa hiyo dhahiri shairi jezi namba 6 ya Feisal Salum bado iko free na muda wowote anaweza akajiunga na kikosi hicho, atakutana nayo jezi yake ambayo amekuwa akivaa mara zote tangu alivyokuwa Young Africans, Azam, na akirudi tena Young Africans atakutana nayo jezi yake. Kwa hiyo Feisal Salum lolote linaweza likatokea endapo Young Africans wataweza kufikia kile ambacho wanakitaka, kwa maana ya Azam FC.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.